Nani bado? Bado nani? Ah, Mama Kilango. Mbona nimeambiwa hajafika? Amefika, yuko hapa? Kweli? Ngoja nione nani atatusaidia kumtafuta alipo amlete. Hebu Mariamu Mjema, Mariamu Mjema, hebu tutafutie Anne Kilango yuko wapi? Tutafutie Anne Kilango yuko wapi, tuletee hapa. Mtafute Mama Kilango tuletee hapa. Kokote alipo, mkamate umlete. Ah, kumbe alikuwepo. CCM oye! Sasa tumemleta kwenu. Mimi na Mjema tumemleta kwenu mwamba huyu Mama Kilango. Mama Kilango oye! Mama, mtampa kura zote? Mtampa kura zote? Nataka niwahakikishie kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwamba tumejiridhisha kwa vigezo vyote kiongozi wenu. Tunaomba mumpe kura zote za ndio, kura zote, kura zote, kura zote za ndio. Asanteni sana. Sasa tunampa nafasi ya kuongea nanyi. Mama Mjema, asante.
Same Mashariki, naomba mnisikilize kidogo. CCM oye! Mheshimiwa mgombea mwenza Daktari Emmanuel John Nchimbi, karibu sana Same Mashariki. Kuhusu kipenzi chetu Rais Samia Suluhu Hassan, lakini mimi nataka nizungumze kimaandishi na kukabidhi kitabu hiki cha miradi aliyoileta Rais Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan oye! Samia Suluhu anga! Mheshimiwa Nchimbi, jimbo la Same Mashariki limezaliwa mwaka wa 95. Jimbo hili lilikuwa limejifunga, aliyelifungua ni kipenzi chetu Rais Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Nitakupa kitabu hiki, lakini nimetengeneza kitabu kidogo uone sababu za kutiki kwa kishindo Oktoba 20 kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ziko hapa. CCM oye! Kitabu hiki kina sifa zake. Niseme moja tu. Tarehe 27, tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021 alipoapishwa kuwa rais, alikuta Same Mashariki ina kituo cha afya kimoja. Ni Mungu. CCM oye! Kituo cha afya hicho kiko hapa Ndungu. Hapa ndio makao makuu ya jimbo. Kituo cha afya hicho hakikuwa hata na mochwari. Samia oye! Ndani ya miezi 3 Rais Samia Suluhu Hassan alituwekea mochwari hapa Ndungu. CCM oye! Nchimbi, baada ya hapo alitujengea Cha afya cha Vuta na kituo cha afya cha Vuje. CCM oye! Mapenzi makubwa. CCM oye! Mambo mengine utayakuta, lakini nikwambie kitu kikubwa ambacho nilidhania utakisema hukukisema. Amefanya jambo kubwa la kihistoria kwa jimbo hili. CCM oye! Nakumbuka mimi nilipokuwa msichana mdogo sana wa miaka 12, hii barabara hii uliyoipitia ndio iliyokuwa barabara ya Afrika Mashariki. Hii sisi tumezaliwa mwaka 95. Mimi nilikuwa bungeni tangu mwaka 2000, naiomba hii barabara ijengwe kwa kiwango cha lami. CCM oye! Sisemi kwa ubaya, nilimwomba Benjamin Mkapa marehemu, Mungu amweke mahali pema peponi, haikujengwa. Nikamwomba Jakaya Kikwete, haikujengwa. Nikamwomba Rais Magufuli, Mungu amweke mahali pema peponi, haikujengwa. Mtereja hiki nisikilize sasa. CCM oye! Rais Samia Suluhu Hassan amefanya maajabu, ameamua kuijenga barabara ya Mkomazi Kisiwani Same kwa kiwango cha lami. Samia oye! CCM oye! Mkandarasi wa kwanza ameshaanza kujenga kilomita 36. CCM oye! Hapa Mroyo kuna kilomita 5.2. Huyu mkandarasi alikuwa amesimama. Rais Samia serikali yake imemlipa pesa zote, anarudi kazini. Mroyo oye! CCM oye! Kilomita 51 zilizobaki mikataba imeshasainiwa na msubiri Rais Samia Suluhu Hassan, sisi wenyewe tumpe kura zaidi ya asilimia 95 akaweke mkandarasi wa lot 2. CCM oye! Mheshimiwa, hilo ni kubwa sana, hilo ni kubwa sana kwetu. Tunachanganyikiwa, hiyo tarehe 29 mwezi wa 10 itakuwaje? CCM oye! Mheshimiwa, sasa wananchi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa jimbo la Same, mnyamaze niongee kitu kikubwa mlichonituma. CCM oye! Mgombea mwenza, mimi nimenyooka na kisema kitu kama kilivyo. Siku nisiyoikumbuka, tarehe nisiyoikumbuka, ulikuja nyumbani kwangu sivyo? Uliitwa na babako Mzee John Samuel Malecela, tukaketi watatu, nikakulilia na mpaka sasa hapa nakulilia. Sisi Same Mashariki tupate wilaya yetu ya kichama. CCM oye! Kwa nini? Kwa sababu gani nasema hayo? Nyuma ya kitabu hiki nimegugo ramani ya mkoa wa Kilimanjaro, iko hapa, ni kitabu chako nitakupa. Same kama wilaya imeketi takriban asilimia 40 ya mkoa wa Kilimanjaro. CCM oye! Lakini kuna wilaya zingine ndani ya mkoa wa Kilimanjaro zimeketi asilimia 8 ya mkoa. Mwenyekiti anateseka huyu, mwenyekiti anateseka huyu. Yule mwenye kilomita 8 siku moja amemaliza wilaya, huyu hawezi. CCM oye! Jambo la pili, wewe unatuangalia hivi, wananchi wangu hawaishi huku. Wananchi wangu wanaishi kwenye milima mirefu sana, jiografia ngumu mno. CCM oye! Asilimia 80. Kukiwa na mkutano Same, wateremke kutoka milimani kwa miguu, walale Ndungu, waende Same, wakirudi walale njiani. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mheshimiwa? CCM oye!
Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Mgombea mwenza, tunaomba na sisi tuimarike kichama, tupate huduma za kichama. Naomba uniwie radhi, ukitoka ukiteremka, angalia lile pale, lile pale lile. Tumeanza kujenga ofisi sisi wenyewe wanachama. Aliyetupa mtaji wa kwanza ni Mangula akiwa katibu mkuu, alitupa 500,000 tukaanza ujenzi ule. CCM oye! Mheshimiwa, nakupigia magoti kwa niaba ya wana CCM wenzangu, tunaomba wilaya ya kichama. CCM oye! Mheshimiwa, tunaomba ukamsalimie sana Rais Samia. Tunaomba ukamsalimie sana Rais Samia. Sisemi kwa kificho, sio mimi nasema, ni hawa wanampenda, wanampenda Samia. Miradi mikubwa mno amefungua jimbo letu. Kitu kimoja kikubwa ambacho nitakuomba na yeye, tarehe 4 mwezi wa 10 tutakwenda wengi kule Same kumfuata. Ni adhali sana, lakini tutakwenda. CCM oye! Hii barabara hii Rais Samia ameamua kujenga kwa kiwango cha lami. Barabara ya tarafa ya Gonja ameipa TANROADS ndio wanaitengeneza. Tunamuomba kila wakati aipe pesa nyingi ili iboreke. CCM oye! Ya Mamba Vunta. CCM oye! Wewe mwenyewe umezungumza hapa ukasema sisi tunalima tangawizi katika nchi tunaongoza. Nikupe takwimu. Same Mashariki, ingia kwenye vitabu, tunalima 72% ya tangawizi ya nchi hii. CCM oye! Lakini mgombea mwenza, wanaolima hii tangawizi ni tarafa ya Mamba Vunta. Ni Mungu. CCM oye! Hawana barabara, hawana barabara. Barabara yao ni ngumu, haipiti magari, wanatembea kwa pikipiki. Sasa mheshimiwa, wewe ni msomi, watu wenye tangawizi 72% ya tangawizi ya nchi hakuna magari. Je, bei ya hiyo tangawizi itakuwa juu? Hapana. CCM oye! Sisi tunaenda kumpa Mama Samia kura zaidi ya 90%. Iangalieni barabara ya Hedaru Vunta Miamba Ndungu. CCM oye! Mheshimiwa mgombea mwenza, leo nitalala. Nimesema vya kutosha, leo nitalala. CCM oye! Naomba nikushukuru sana kwa niaba ya wananchi wangu, niseme nimefurahi mno, nimefurahi sana.